Kwa jina naitwa Tuladega Lusani Tweve. Mimi ni mdau mkubwa sana wa lugha ya Kiswahili nchini Tanzania. Ni mwanamke ambaye naona ni wakati sahihi kabisa wa kuunga mkono juhudi za serikali yetu katika matumizi halali ya lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kupitia hali hii, kwa kadri ambavyo nilikuwa nikifundishwa shuleni tangu nilipoanza darasa la kwanza hadi nikamaliza darasa la saba, nikaja elimu ya sekondari hadi elimu ya chuo kikuu, niseme kwamba ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana somo la Kiswahili. Licha ya kwamba nilikuwa nikifanya masomo mengine pia vizuri, lakini nilikuwa nikipenda sana somo la Kiswahili na nilikuwa naona kwamba mbele yake kuna kitu ambacho ninaamini ninatakiwa nije nikifanye katika jamii hii. Kwa hiyo kwa kadri nilivyokuwa nikiendelea, nikawa nawaza kwamba lazima nije nifanye kitu kinachohusiana na shirika, yani nije niwe na shirika moja kubwa sana ambalo linajihusisha na kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili. Lakini nikawaza na kuona kwamba katika hilo shirika lazima nimguse zaidi mwanamke, kwa sababu mwanamke kama mnavyojua, mwanamke akielimishwa jamii nzima inafanya nini? Inaelimika. Mwalimu akipata moyo wa kuwa kiongozi katika lugha ya Kiswahili anasonga mbele. Kwa hiyo nikawa ninayo mawazo binafsi, lakini nikawashirikisha wenzangu, tukaweza kushirikiana kufanya taratibu zote zinazohusiana na usajili na kuhakikisha kwamba tunasajili shirika hili lisilo la kiserikali la lugha ya Kiswahili. Lakini pia ndugu mwandishi, umeweza kusema kwamba ni kwa nini nimeamua siku hii ya kuzaliwa kuweza kufanya kitu kama hiki cha leo nilichoweza kufanya, ni kwamba nimeona ni jambo jema tu, kwa sababu nimejaribu kuangalia watu mbalimbali wanapoadhimisha sherehe zao za kuzaliwa, wanaenda sehemu mbalimbali, wanafanya vitu vya kijamii, lakini mimi nikaona nitumie nafasi hii ikiwa kwamba tunaendelea kuadhimisha maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, basi na mimi iwe ndio nafasi yangu hii ya kuweza kuadhimisha maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, kuelekea huko kuungana pamoja na wanafunzi hawa wa shule ya Mtakuja Secondary School ambao wamekuwa ni wanafunzi wazuri ambao katika maendeleo yao ya kitaaluma basi wamefanya vizuri katika masomo ya Kiswahili. Na hii inakuwa ni hamasa kubwa katika jamii na katika ulimwengu mzuri mwingine, na hata viongozi wetu wanaotufahamu katika wizara mbalimbali wanazofanya kazi wajue basi kwamba kuna uhusiano mkubwa wa wizara wanazofanyia kazi, wizara ya elimu, wizara ya afya, wizara ya mambo ya ndani na wizara zote, yani kwa ujumla, hata wizara ambayo inahusika na masuala ya katiba na sheria, zote kwa ujumla ni vitu ambavyo vina uhusiano mkubwa sana na mwanamke wa Kiswahili. Kwamba mwanamke wa Kiswahili akisimama katika hiyo sekta na kuweza kuelezea, kuna masuala mengine ya mazingira, ni shirika kadri tutakapokuwa tunaenda tutakuwa tukifanya hivyo. Kuna hamasa kubwa katika masuala ya mazingira yanaenda sambamba kabisa na mwanamke wa Kiswahili na uelimishaji wa mazingira. Upandaji miti una taratibu zake, lakini huwezi ukaenda tu kiolela olela. Lazima mwanamke aelimishwe kwamba zile taratibu zote za kimazingira na taratibu za mambo mengine yote, sitapenda niyazungumzie sana, lakini ieleweke wazi kwamba kuna uhusiano mkubwa wa mwanamke na masuala ya kijamii. Kwa hiyo nikaona kwamba katika hayo yote nishirikiane na hawa watoto kwa ukaribu kabisa na kuweza kuwazawadia zawadi ya hayo madaftari makubwa ambayo yatawezesha kuandika masuala yote yanayohusiana na lugha ya Kiswahili. Kuna maneno magumu walimu wanawafundisha, basi yale madaftari maalum wanaweza wakaandika maneno ya misamiati mbalimbali ya lugha ya Kiswahili na wakaweza kuifanyia kazi.
Kulikuwa na shule nyingi, yani Dar es Salaam jiji letu lina shule nyingi. Ni sababu ipi iliyokusababisha mpaka ukaamua kuichagua hii shule na ukaacha shule zingine?
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Ni kweli shule zipo nyingi sana, shule za serikali na hata shule za binafsi, lakini mimi binafsi niliwiwa zaidi kwanza, na nilipojaribu kufuatilia kwanza uongozi wa hii shule Nikaona kwamba hii shule ina mkuu wa shule kwanza mwanamke. Lazima utafute vitu vya kipekee kwanza, vile vya kipekee vinavyoweza kumtambulisha mwanamke ili aweze kuonekana katika jamii. Nikaona kwamba mkuu wa shule mwanamke. Nikaja nikafuatilia chini chini, yani hata wenyewe hawakuelewa. Nikafuatilia walimu wanaofundisha hapa. Nikagundua kwamba walimu wote, yani walio ikatokea yani kwamba walimu wote wamekuja ni walimu wa Kiswahili, wanaofundisha wote ni walimu wanawake. Na mimi shirika langu linafanya nini? Linahusiana na wanawake. Lakini vile vile hii shule ina watu mchanganyiko, ina wanafunzi mchanganyiko. Nikafuatilia tena vingine nione maendeleo ya wanafunzi ya katika somo la Kiswahili. Nikabaini kwamba wanafunzi waliofanya vizuri pia ni wanawake. Kwa hiyo nikaona kumbe lugha ya Kiswahili wanafunzi wa kike wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo lazima nije nishirikiane nao, nile nao keki pamoja na watu wanajamii na Watanzania wengine wakaweza kuelewa kwamba mwanamke wa Kiswahili, tunapofanya harakati za lugha ya Kiswahili, basi na mwanamke naye kuna nguvu kubwa ya mwanamke huyu wa Kiswahili.
Sasa nini matarajio, kwamba utaishia hapa hapa, kwamba ni leo siku yako, au itakuwa na muendelezo, au utakuwa tu unafanya kugawa kama shirika lenu, basi itakuwa ni kila siku ya birthday yako, kwa hiyo ndio itakuwa linafanya, au imekuwa chachu ndo mwanzo?
Utakuwa ni zoezi endelevu na sio kwamba ni kwa ajili ya siku tu ya kuzaliwa. Hii siku ya kuzaliwa nimeona niitumie kwa ajili ya kuweza kutambulisha kwa utangulizi, watu waweze kuelewa kwamba kuna hili shirika. Kwa hiyo mtu unapozaliwa ina maana unazaliwa kwa upya. Nadhani unaelewa hicho kitu. Ni sawa na vile unapokuwa uko mwaka mmoja unaenda mwaka mwingine. Ile tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka unavyoisha, huwa tunakuwa tuna matarajio yetu ambao mtu unakuwa umeyapangilia. Kwa hiyo unapoingia mwaka mwingine lazima uanze kwa mambo ambayo uliyatarajia mwaka mwingine kuhakikisha kwamba unayatimiza. Kwa hiyo naweza nikasema, ndugu waandishi wa habari, ni kwamba zoezi hili litakuwa endelevu na sio kwamba litakuwa linakisubiri tu siku ya kuzaliwa kwangu mimi tu, hapana, kwa sababu shirika ni kitu cha jamii. Kwa hiyo kuna viongozi wengine ambao nashirikiana nao na wenyewe siku zao za kuzaliwa tutakuwa tukitumia hiki, lakini bado katika hali ya maisha tu ya kila siku, kwa sababu hapa tumeshaanza tayari, tuna shirika tunatarajia litakuja kuwa kwa kiwango kikubwa zaidi, na kama hizo juhudi ambazo tumesema tayari tumeshazifanya za kuhakikisha kwamba tunawaunganisha wana Kiswahili wanawake Tanzania nzima wanaojihusisha na masuala ya lugha ya Kiswahili, wale wadau waliosomea lugha ya Kiswahili. Kuna wengine hawana hata ajira tunapoongea hapa. Kuna wana Kiswahili wanawake ambao tayari wameshasoma Kiswahili lakini bado hawajapata neema ya ajira kwa mfano. Lakini katika swala hili la Kiswahili napenda nikawaambia kwamba sio lazima hadi wapate kazi ndio wafanye nini, wapate kazi hizi za kufanya. Kuna mambo mengine ambao wanaweza wakafanya kupitia hili shirika na likaweza kuzunguka vitu vingi sana Tanzania nzima vikaweza kufanyika.
Kwa majina naitwa Angela Jacob Kelebe, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule hii ya Mtakuja Beach Sekondari. Jambo ambalo amelifanya dada yetu Tula kwa kweli limetuhamasisha sana sisi wanafunzi hasa kidato cha 4 kukazania zaidi somo la Kiswahili. Japokuwa kuna kama sisi wengine tunasoma masomo ya sayansi, lakini leo hii nimeweza kutambua kwamba hata somo la Kiswahili pia linaweza kunisaidia hata ningefika huko mbeleni, ukiachana na haya masomo ya sayansi ambayo ninasoma. Kwa hiyo napenda kumshukuru sana dada Tula kwa ajili ya kujitolea kuja kuongea na sisi na kutuhamasisha zaidi katika hili somo la Kiswahili, na pia ninaahidi kutoa moyo wangu kabisa na nafasi yangu kulikazania somo la Kiswahili, na ninaahidi kufanya vizuri hata kwenye mtihani wangu wa kidato cha 4.